Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wangu. Leo tunaenda kuzungumzia juu ya habari ya afya ya uzazi. Katika habari ya afya ya uzazi najikita kwenye upande wa wanawake. Mara nyingi imekuwa kwamba wanaume wana matatizo ya upungufu wa nguvu za uzazi, yani nguvu za kiume. Lakini tunasahau kuelezea kwa upande wa kina mama au upande wa wanawake. Akina mama nao pia wanaweza wakawa na upungufu wa nguvu za uzazi kwa upande wao, na akajikuta kwamba yeye kila anaposhiriki basi anapata maumivu tu. Sasa matatizo hayo tutayajadili kitaaluma, tutayajadili kisayansi ili tuweze kuelekezana na kushauriana kwa wale ambao pengine hayo yanawapata, basi tuweze kuwaelekeza ni jinsi gani wanaweza akapata huduma. Mwanamke anaweza akajikuta anapoteza hisia ya hamu ya tendo la ndoa, yani kuwa na mwenzi wake, ikiwa ana matatizo yanayohusiana moja na infection, yani maradhi ya maambukizo katika mfumo wa via vya uzazi, aidha ana matatizo ya fungus au ana matatizo ya UTI sugu, au pengine ameshambuliwa na virusi au vivyo wanaita human papillomavirus au hivyo vijidudu wanavyozungumzia kama candidiasis au Candida albicans. Infection hizo ikiwa zimekuwa naye kwa muda mrefu sana bila ya kuwa na matibabu sahihi, ndizo zinaweza kumsababishia baadaye inampotezea hamu ya tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine inayoweza kumsababishia mwanamke kupoteza hisia au hamu ya tendo la ndoa ni stress, maswali yasiyokuwa na majibu kichwani. Aidha mateso, anateswa nyumbani na mume wake, au pengine anasumbuliwa na mawifi zake, au pengine tu mfumo wa maisha umemsababishia kuwa na stress, yani maswali yasiyokuwa na majibu, inaweza kuwa ni sababu pia ya yeye kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini chanzo kikubwa juu ya hayo ni kupungua kwa homoni ya estrogen, ambayo ndiyo homoni kuu kwa upande wa mwili wa mama inayomsaidia yeye kuweza kupata ashki au hisia kwa upande wa tendo la ndoa. Ninazungumza haya nikiwa ninamaanisha hivi: upungufu au kupungua kwa hisia ya tendo la ndoa kwa kina mama ni tatizo ambalo hakika linatambulika kisayansi na linatibika. Kwa dada, mama unayenitazama kwa wakati huu, ikiwa pengine ni hatua ambazo zimeanza kukutokea na umejikuta unapoteza hamu ya tendo la ndoa kabisa, isifike hatua pengine ukahisi labda umechezewa au umerogwa kwa namna moja au nyingine, ila jua kwamba ni changamoto na matatizo ambayo hakika yanatambulika kisayansi na yanatibika. Kwa hiyo katika uwiano huu nipende tu kushauri na kukueleza wazi kwamba unaweza ukafika vituo vya afya vilivyo karibu na wewe kwa ajili ya uchunguzi, au tutembelee Fadhaget Nutrition Science ambapo nilieleza wazi tunapatikana hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Lakini vivyo hivyo kama uko nje ya nchi au pengine uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukatupigia katika namba hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zangu, namba za ushauri nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo, na nikakuelekeza ni jinsi na namna gani unaweza ukapata huduma. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.